Pombe.
Nyongeza mheshimiwa, haiwezekani hapa. Mnyaelewa, nimeshukia.
Fiston Kalala Mayele akirejesha mtetemo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mambo vipi mdau wa soka popote pale ambapo unatupata vyema kabisa. Hii ni Sanga TV na tupo live kutokea uwanja wa Benjamin William Mkapa, tukikuletea matangazo ya moja kwa moja mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa kutokea kule mitaa Jangwani akimkaribisha Coastal Union wagosi wa kaya wagosi wa ndima kutokea kule jijini Tanga. Na mchezo huu unaenda kuchezwa majira saa 2:30 za usiku kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Licha ya mchezo kuweza kuchezwa majira ya usiku, lakini namba kubwa ya mashabiki wa klabu ya Yanga wameweza kujitokeza kuweza kushinikiza klabu yao kuweza kupata alama tatu. Na Yanga leo hii endapo atapata alama tatu, basi atatangazwa kuwa bingwa mpya wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2021-22 mara baada ya miaka 4 kuweza kupita pasipo kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na licha ya mashabiki wengi wa kikosi cha Yanga kuweza kujitokeza, lakini kikosi chao kinakosa nyota muhimu ambao mara zote wamekuwa wakianza katika kikosi cha kwanza. Namzungumzia golikipa namba moja, golikipa tegemeo wa kikosi cha Yanga Diarra, lakini pia namzungumzia beki Bakari Nondo Mwamnyeto na Kibwana Shomari. Lakini mbali na kuwakosa hao wachezaji, lakini kikosi cha Yanga kikiongozwa na kocha Nabi wamesema wapo vizuri na wanahitaji alama tatu ili kuweza kupeleka furaha Jangwani na kuweza kuandika historia mpya ya kutua ubingwa wa 28 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ukitazama Coastal Union au kikosi chao ni kikosi ambacho kinahitaji alama tatu ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya msimamo wa NBC Premier League. Na Yanga wameingia wakiheshimu Coastal Union, kwani wanajua ubora ambao Coastal Union huwa anaonyesha pale ambapo wanakutana na Yanga. Na ukitazama timu zote mbili zipo katikati ya dimba zikiweza kusubiri kile kipenga cha mwamuzi kuweza kuruhusu ile safari ya dakika 90 kuanza mchezo huu wa leo. Mbivu na mbichi zitaenda kujulikana. Je, mwananchi ataenda kutangazwa kuwa bingwa leo au Coastal Union Wagosi Kaya Wagosi wa Ndima wataenda kuzuia furaha ya mwananchi kuweza kutangazwa kuwa bingwa mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Na tukitazama msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi, Young Africa yupo kileleni akiwa amecheza michezo 26, anashika nafasi ya kwanza na amevuna alama 64 katika hiyo michezo 26 ambayo amekwisha kucheza, akifuatiwa na Simba ambaye yeye ni mtani wa jadi. Msimu huu hajawa na wakati mzuri mpaka sasa hivi amecheza michezo 25 akivuna alama 51 akishika nafasi ya pili. Na tukitazama mechi ya Coastal Union, yeye amecheza michezo 26 kama ilivyo kwa Yanga, lakini amevuna alama 34 na anashika nafasi ya sita mbele ya Azam FC ambaye yeye anashika nafasi ya tano akiwa amecheza michezo 27 na kuvuna alama 37, amecheza michezo 26 na anashika nafasi ya tano. Na nyuma ya Coastal Union tunamwona Polisi Tanzania ambaye yeye amecheza michezo 26 amevuna alama 33 na anashika nafasi ya saba. Na mchezo wa leo ni mchezo muhimu, mchezo muhimu sana kwa timu zote mbili, hasa kwa Dar es Salaam Young Africa ambao wao wanategemea kuisimamisha nchi, wanategemea kuandika historia mpya ya kutua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania mara baada ya kuweza kupita misimu minne pasipo kunyanyua kwapa, pasipo kushangilia, pasipo kuonja ladha ya ushindi. Basi leo hii Young Africa leo ataingia uwanjani kama ile Simba ambaye amejeruhiwa, Simba ambaye ana uchu ya kupata ushindi, hivyo hivyo ambavyo mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga wanatamani leo hii alama tatu ili waweze kupeleka furaha mitaa Jangwani, ili waweze kuandika historia ya kutoa ubingwa wa mara 28 katika msimu wa 2021 22. Na tupate matangazo kutoka studio. Tukirejea tutakuja kukupa matangazo live kabisa kutokea uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nikusihi usisahau kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na ukisha bonyeza neno bonyeza na hiyo alama ya kengele ili uweze kupata matukio yote kutokea uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Asante na tutarejea hivi karibuni.